Mchezo kati ya Simba dhidi ya Yanga watani wa jadi utapigwa kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 11 jioni, ambapo huu ni mchezo ambao unatajwa kuwa na mvuto kutokana na licha ya kuwa Simba amekuwa akifanya vizuri, lakini wanasema dabi haijalishi matokeo ya nyuma au performance ya timu ya nyuma. Dabi huwa ni mchezo ambao unakuja na approach tofauti. Kuelekea mchezo huu tumepata nafasi ya kuongea na Haruna Niyonzima kwa niaba ya wachezaji wa Yanga. Ana nini cha kueleza kuhusiana na mchezo huo na vipi nafasi yake anaionaje, ambayo kwa hivi karibuni amekuwa hachezi sana.
Haruna, ni nafasi yako sasa. Kwa bahati nzuri sana umeshacheza mechi hizi nyingi tena ukiwa katika vikosi vyote viwili. Ushacheza ukiwa Yanga dhidi ya Simba, ukacheza ukiwa Simba dhidi ya Yanga, na sasa unaenda kucheza tena ukiwa Yanga dhidi ya Simba. Kuna vitu vitakuwa tofauti kwako wewe ukilinganisha na wachezaji wengine. Kwa wewe unadhani kuna jambo gani la tofauti ambalo wanahabari wangependa kulisikia kutoka kwako unapouelekea mchezo huu wa kesho?
Kwanza nawashukuru na mimi nashukuru kuwepo hapa. Kama ulivyosema, nimecheza hizi mechi nikiwa pande zote mbili, lakini niseme ni mchezo mkubwa, ni mchezo, unajua mchezo kiitwa dabi ni dabi kweli, ila mimi niseme ni mchezo ambayo unahitaji utulivu mkubwa kwa wachezaji ili mtu aweze kuperform vizuri. Ila mimi niseme kwamba kwangu binafsi napenda kusema mchezo mkubwa unachezwa na wachezaji wakubwa. So ni mchezo utakuwa sio rahisi kwa sababu pande zote mbili wanahitaji kila mtu kushinda, lakini timu itakayojiandaa vizuri basi itaibuka na ushindi.
Maswali matatu kwa Haruna Niyonzima ambaye amesema mchezo mkubwa unachezwa na wachezaji wakubwa.
Naam. Haruna, nataka kurudi hapo hapo kwa mchezo mkubwa unacheza na wachezaji wakubwa. Kama muda mrefu sana umekuwa upatiwi nafasi ya kucheza na kwamba tunaenda kwenye dabi ambao ni mchezo kama ulivyosema, experience yake yote unaijua. Unadhani kwa mazoezi yenu na kikosi kwa ujumla, kwa sababu tayari kuna wachezaji ambao walikuwa wanachezeshwa kila siku kama Carlinhos ambaye alipata mechi nyingi, hata kuwepo nafikiri atakuwa sehemu ya mchezo. Kwako wewe sasa unahisi kwamba hii ni nafasi pekee ambayo utaenda kuipata kupitia mchezo huu?
Mimi siwezi kusema kwamba hii ni nafasi naenda kupata kwa sababu najiandaa ili nicheze, lakini maamuzi yote ni ya mwalimu. Kama ataona mimi nafaa kucheza, mimi binafsi nitacheza, na kama anaona sintafaa kucheza, basi nitaiombea timu yangu kuweza kupata pointi tatu ambazo tunazihitaji sisi wote kama wanayanga. Lakini nisema kama pia nitaweza kupata nafasi hiyo, ni mchezo ambayo naizoea, naweza nikacheza na nikaisaidia timu yangu.
Swali la pili kwa Haruna Niyonzima.
Haruna, mnakwenda kwenye dabi kama ambavyo umeisema, maneno yanasemwa mengi, wewe unasemaje na wao wanasemaje? Wachezaji ninyi ndio mtakwenda kuhitimisha hilo neno la kwani wao wanasemaje. Mashabiki watatoka nyumbani, kila mtu anakihitaji ushindi, ni wachache ambao watakuja kutegemea dakika 90. Nini la kuzungumza na mashabiki wako wa Yanga, lakini kuelekea ile pressure ya ule mchezo, ninyi wenyewe wachezaji mnaikabili vipi? Yaani neno lako kwa mashabiki katika hizo dakika 90.
Mimi niseme kwamba mashabiki wa timu yangu waje kwa wingi. Sisi tumejiandaa vizuri na pressure sisi kama wachezaji tumewaachia watu wa nchi. Sisi hatuna pressure. Mchezo tuliuandaa vizuri. Walimu wameweza kutoa kile ambacho wanacho ili tuweze kufanya kile ambacho tunakihitaji. Kama alivyosema mwalimu, siwezi kuzungumza tumejiandaa hivi, tutafanya hivi, ni kama kuuza silaha, lakini niseme kwamba mashabiki waje kwa wingi. Sisi tuko vizuri na tumejiandaa vizuri na mechi tunaitaka of course.
Swali la mwisho. Swali la mwisho.
Ule pale.
Aya, sawa.
Haruna, Boymanda kaishasema vitu vingi hapa.
Naam.
Kwenye kikosi wewe ndio senior, umecheza dabi nyingi sana. Wanasema kuna majukumu ya kocha, kuna majukumu ya kapteni, lakini pia kuna majukumu ya senior player nje na nje ya uwanja. Kitu gani una insist wachezaji wenzako kwenye dressing room Lakini pia kwenye vyumba vyenu vya kulala kwa kempu na training, kitu gani unainsist wachezaji wenzako?
Mimi ushauri ambaye naweza nikawapa wachezaji wenzangu, nahisi ni kuwa na utulivu kwa mechi ya kesho, kwa sababu kama nilivyoanza kusema ni mechi kubwa, of course ni mechi ambaye tunahitaji kurespect, lakini kikubwa ni kufuata kile ambacho mwalimu ametuelekeza na kuwa cool, kwa sababu mwisho wa siku hii ni mpira tunacheza, tunatakiwa kufurahia kazi. Ila kitu kikubwa ni kwamba tufate masharti ya mwalimu, tufate alichotuambia, na mimi naamini hakuna mchezaji Tanzania ambaye hapendi kucheza mchezo wa kesho. Yaani kila mchezaji yote, iwe sijui wa Kagera, iwe wapi wa wapi, yani anatamani kukutana na mechi ya kesho. So ni wakati wa mchezaji kuonesha kwamba yupo pale, sio kwa bahati mbaya. Yuko pale kwa sababu anaweza. Na mimi naamini wachezaji wangu, mimi nawaamini kila mmoja anaweza. Naweza kusema hivyo.
Asante Haruna, na tuwatakie mchezo mwema kesho.
Shukrani sana.
Thank you.
Coach,
On a fini?